Wapo askari wetu hapa wanauawa mpaka na majambazi na majangili huko msituni. Hakuna kelele tunayosikia, lakini wapo majangili wanauawa, tutahojiwa mpaka majumbani kwetu.
Serikali yetu kupitia mpango huu imewezesha mafunzo ya ufugaji nyuki kibiashara kwa vikundi 236 vyenye jumla ya wafugaji nyuki 4934. Lakini tumeweza kutoa mizinga ya kisasa 9215 pamoja na ujenzi wa kiwanda kimoja cha kuongeza thamani ya mazao ya nyuki, na hakikujengwa mkoa mwingine, kimejengwa hapa hapa Tabora katika wilaya ya Kaliua, na ujenzi umeanza umefikia 40%. Sambamba na hili, serikali yetu imeendelea kuimarisha miundombinu ya kujifunzia kwa kujenga jengo la mihadhara na karakana ya mbao katika chuo cha nyuki ambacho nacho hakipo mkoa mwingine wowote, kipo hapa mkoani Tabora. Hongereni sana, na leo hii nimetoka kuyazindua rasmi majengo hayo. Vile vile serikali yetu imeendelea kujenga vituo 9 vya kukusanyia asali katika halmashauri za Itigi, Sikonge, Mlele, Tanganyika, Ushetu, Simbo, Uyui na Kaliua.
Mheshimiwa Waziri, changamoto nyingine tulio nayo ni uvamizi katika mapori haya. Wavamizi hawa ni aina mbili. Ni wavamizi ambao wanavamia wafugaji, wanakuja kufuga humo kwenye mapori kwa sababu ni mapori makubwa sana. Lakini kati yao pia ni wavamizi ambao wanavamia kwenye mapori humo walima bangi, ambao mapori mengi ya TFS wavamizi waliovamia mle wanalima bangi. Lakini Mheshimiwa Waziri, kiukweli tunawadhibiti vya kutosha. Hawa wafugaji nyuki naendelea kuwashukuru sana, kwa sababu nyuki wanazifuga humo katika mapori maalum ambayo yametengwa, na saa zingine kiukweli wanafanya kazi kubwa sana ya kiulinzi ya kutuambia ni wapi pamevamiwa, na wale wavamizi wamekuwa wakiwaona kama adui, pia wamekuwa mara chache wakiwadhuru, lakini hakuna mfugaji nyuki aliyedhuriwa na huyo aliyemdhuru hatukumkamata. Wote Mheshimiwa Waziri tunawadhibiti. Lakini kikubwa nawashukuru sana wafugaji nyuki, wanafanya kazi yao vizuri sana na wamekuwa kikweli mfoma wetu wazuri sana. Jambo hilo tunaendelea kuwapa kongole kwao, lakini pia tunaendelea kuwapa mbinu nyingi za kusababisha wasije wakadhurika na hao majangili ambao wanakutana nao huko maporini. Mheshimiwa Waziri, katika kupambana kuhakikisha mapori haya yanakuwa kama slogan ya wizara, tumerisishwa na tuwarithishe, tunalo jambo lingine ambalo pia linasumbua, ni ukataji wa mikaa. Tena ni ukataji wa mikaa ule ambao hauna vibali ndio unaosumbua, kwa sababu huko mwingine ni wa halali tu, wana vibali, wanawakata kwa utaratibu. Ambao hawakati kwa utaratibu, Mheshimiwa Waziri, kiukweli wamekuwa ni wasumbufu, lakini tumeendelea kuwadhibiti. Na hivi karibuni utaona tulipiga marufuku ukataji na utoaji wa vibali vya kukata mikaa, na katazo hilo hatujaliondoa, isipokuwa tu Mheshimiwa Waziri, kulikuwa na changamoto moja. Wakati tunapiga marufuku, wapo watu walikuwa na vibali mkononi, kwa hiyo ilibidi tukae kurevise. Lakini katazo la kutoa kibali kwa ajili ya kukata mikaa hapa Tabora ni mpaka pale tutakapokuwa tumejiridhisha kwamba maeneo ya ukataji mikaa na uchomaji mikaa sasa sio hatarishi, wanaweza wakaendelea. Kwa sasa hivi tupo katika kutembea mapori yote na kamati zote za ulinzi na usalama na wakuu wa wilaya wote tunatembea pamoja kujihakikishia na wataalamu wa TFS kwamba tukiona hali inaruhusu, Mheshimiwa Waziri, hatutakuwa na tatizo, tutatoa vibali kama kawaida. Lakini Mheshimiwa Waziri, unaweza ukawa shahidi, barabara hii nafikiri wewe sio mgeni, ya kutoka hapa Tabora kwenda mpaka Dodoma, miaka 5 tu 10 ya nyuma ilikuwa hata katika msemo ule wa kushuka kuchimba dawa katikati hapo mtu alikuwa hawezi kushuka.
Lakini sasa hivi Mheshimiwa Waziri, hakuna kitu tena. Kwa tusiposimama imara misitu hii, maana yake tutakuwa tumeifuta kwa dhana kwamba tumeruhusu ifutike ili watu wakate mikaa. Na tusiposimama pia imara, hata mapori haya ambayo tunahifadhi kwa uchu na kwa nguvu kubwa, itafika mahala Mheshimiwa Waziri, tutakuwa tumeamua kwamba yafutike ili watu walime mipunga. Vinginevyo Mheshimiwa Waziri, lazima tuweke mguu chini na sio mchezo. Walileta presentation TFS kwenye kamati ya ulinzi, mipango walionayo ya kudhibiti ujangili kwenye misitu yao. Kati ya mipango waliokuwa nayo ambayo kiukweli tulikataa ni kuweka matumizi bora ya ardhi. Nikasema hiki ni kukaribisha watu, wanatakiwa waelewe kwamba misitu hii hatakiwi mtu kukanyaga. Huwezi kumpelekea mpango wa matumizi bora ya ardhi. Hakuna asiyejua ule ni msitu. Yeyote anayekuja anajua ameingia msituni na ni hifadhi. Cha kwanza ni kudeploy vijana wa ulinzi wa kulinda misitu hii kabisa kabisa. Lakini Mheshimiwa Waziri, tukicheza, tukiendekeza siasa, misitu hii itaisha na hatutakuwa na wakumlaumu. Hawa wafugaji nyuki labda wasipate nafasi ya kukuelezea misitu ambavyo inaharibiwa na inaisha. Lakini tukigusa kidogo tu, wapo askari wetu hapa wanauawa mpaka na majambazi na majangili huko msituni. Hakuna kelele tunayosikia, lakini wapo majangili wanauawa, tutahojiwa mpaka majumbani kwetu. Mheshimiwa Waziri, hilo jambo halipendezi. Askari hawa wanalala nje kulinda misitu. Si kwamba tunawapa ujira mkubwa sana wa kutosheleza maisha yao na familia yao, lakini sometimes wanakuwa tortured, wanakaa katika mateso mazito kwa sababu ya misitu hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, niombe tuwe na kauli ya pamoja tena nzito ambayo hailegilegi, kwamba kama tumeamua misitu fulani uondoke, uondoke. Kama tumeamua kulinda, basi tulinde.
Mheshimiwa Waziri, Tabora ni moja kati ya mikoa ambayo ina historia kubwa sana. Na nikwambie tu, miongoni mwa historia tulizonazo, nyingine nyingi bado kwenye wizara hamjaziweka zikafahamika vizuri zaidi. Kwa hiyo niombe sana wizara yako na mtendaji wako akiwepo, muweze kuangalia na kuona zile rasilimali ama zile malikale zilizopo zinaweza kutambuliwa, na sisi tukawa na zile malikale tukaziheshimu, na hata vizazi vyetu vijue nini kilikuwepo na nini kilifanyika katika mkoa wetu huu wa Tabora. Lakini nikushukuru sana kwa askari wako wa TAWA, wafanyakazi wako wa TAWA. Tumekuwa tukishirikiana nao vizuri sana kuhakikisha tunatangaza mali zetu zote za TAWA zilizoko hapa kwa nguvu zetu zote. Mmetuwekea zoo, tunayo bustani nzuri sana. Ungepata nafasi ungepita pale. Najua mna mambo mengi, lakini naamini kuna siku utakuja kwa ajili ya kwenda pale zoo, au sio? Kwa kweli pameboreka, pamekuwa pazuri, watu wamepaamini, si wa Tabora tu, hata nje ya Tabora.
Kabisa.
Lakini tukushukuru kwa maombi ya fedha tulizoziomba kwa ajili ya ujenzi wa uzio, kwa sababu eneo lile liko maeneo ya mjini na lina wanyama. Hatari yoyote ikitokea pale hali itakuwa mbaya. Umetusikia, tumeona tumeanza na ujenzi wa geti zuri ambalo limekuwa ni geti zuri na la kisasa. Ni imani yangu utakwenda kutujengea ukuta wetu ili tuweze kuwa salama na wananchi wetu katika maeneo yetu. Ninakuahidi kuendelea kuelimisha wananchi wetu juu ya kutunza misitu yetu, kwa sababu na sisi tumeikuta na tunataka na vizazi vyetu pia viikute. Lakini kama alivyosema mkuu wetu wa mkoa, kama yapo mapori mnayaachia yaachieni, lakini kama ambayo mnayazuia yazuieni, ili wananchi waweze kujua wapi pazuri na wapi sio pazuri pa kuweza kutia miguu. Kama nilivyokuambia, tunalo bwawa letu hapa la Igombe, Mheshimiwa Waziri. Bwawa lile sasa hivi kidogo limekuwa na changamoto ya wale watu wetu mle ndani kuvamia vamia watu wetu. Tunafahamu ziko sheria na taratibu, lakini wapo ambao wanavunja sheria. Inapotokea vifo kidogo kunakuwa kuna changamoto. Najua ulinijibu, ulilisikia na ulisema kwamba mtalifanyia kazi kwenye wizara. Ni imani yangu watu wanaoishi pembezoni mwa bwawa lile la Igombe watapata sheria na taratibu, lakini na nyie mtaangalia namna bora ya kuweza kutunusuru na wale mamba pamoja na viboko ambao wamekuwa wako mule na wamekuwa wakihatarisha maisha yetu. Kwa sababu ya muda, nikushukuru sana kwa mara nyingine. Najua wewe ni waziri msikivu. Tumekuwa na wewe kipindi cha tatu ndani ya bunge sasa. Umekuwa kwenye wizara tofauti tofauti. Tumefanya kazi pamoja, na ni imani yangu Sasa nikiwa mbunge wa jimbo, tutafanya kazi pamoja ili kuhakikisha tunaleta maendeleo, lakini pia tunatunza rasilimali na malikale zilizoko hapa ili kuweza kuleta tija kwa watu wetu, lakini kwa vizazi vinavyokuja. Wakina mama wako pale umewaona, vijana wako pale umewaona. Zao la nyuki ndio ajira zao. Nikuombe sana Mheshimiwa Dr. Shatu, uwakumbuke wanawake hawa, uwakumbuke vijana hawa katika maonyesho mbalimbali yanayotokea nchini na nje ya nchi. Wanawake hawa na vijana ambao wanapambana katika zao hili la nyuki wawe sehemu ya wao kuwepo na kushiriki kwenye maonyesho mbalimbali ili kuweza kuonyesha matumizi ya asali. Binafsi umeona nimechanganyikiwa, sikutegemea kwamba asali ina vitu vingi ikiwepo vile tulivyoviona leo, tumeona na tumeshuhudia. Nikuombe sana Dr. Shatu, tuwawezeshe kina mama hawa, tuwawezeshe vijana hawa ili waweze kujiinua kiuchumi kupatia zao hili la asali ambao nyuki na sisi kwa Tabora ndiyo zao letu la biashara. Mheshimiwa Waziri, naomba nikushukuru na nikutakie kila laheri na nikutakie majukumu mema. Naendelea kukuombea Mwenyezi Mungu akuweke kwenye wizara hii tuyapate yale uliyotuahidi yakiwa mema na yenye neema. Na nimshukuru sana Katibu Mkuu na wasaidizi wake wote. Asante sana.